Inawezekana changamoto zipo ofisini penu, lakini hamtaki sema kwa kuwa muogopa ndani ya nyumba ngwa hii ndio humu. Ehe, sasa lakini ukiniambia mie mtoto ana miaka 6, 13 hajapata cheti cha kuzaliwa kidogo, na kwa nini? Takuwa na maswala mengi tu, kwa nini hajapata? Vipi? Hasa vile kwa nini vile hajapata ndio sie tungeanza napo hapo, kwa nini?
Mimi binafsi yangu katika shehe yangu ya Kiwengwa juzi siku ya Ijumaa mosi alinijia mzungu kutoka Sweden, amenambia amewakuta watoto pwani katika zile fuko shughuli zetu kule za utafutaji kule pwani. Mmoja ana miaka 6 kama sikosei, na mwingine ana miaka kama 11. Sasa wale watoto aliwakuta katika hali mbaya, kwa maana wako wachafu, wasavu, halafu walikuwa wana njaa katika uko pwani. Basi ile hali yeye kama mama alikuwa mwanamke ikamgusa kidogo, akataka kwenda kuona katika familia yao. Alivyoenda, kuna mtaa mmoja umaarufu unajulikana Mafarasi, lakini jina la mtaa ni Gulioni. Alipoenda kule hali ilikuwa mbaya, watoto kumbe wamekula jana yake, mpaka yeye anafika hiyo saa 6 wale watoto walikuwa hawajala. Mama mtu yeye ni kunywa hizi mapombe ya kienyeji haya, hizi pombe ya gongo na nini na vitu vyake. Sasa ile hali ikamtachi sana, ikabidi afanye utaratibu watoto wale, akamchukua yeye yule watoto wote wale akawachukua yule mzungu, akaenda aoge na nini, anasema maji yalikuwa ni rangi ya brown. Lakini ana watoto wa 4, mmoja babake yuko gerezani, mmoja babake yuko Tanga, yaani kila mtoto na baba yake. Maanake pa kuanzia mtoto ana miaka 11 hajasoma shule, alafu huyu yuko ana miaka 6, ni jambo kidogo liko complicate. Inambidi akaenda bichi ende akajite Paulo. Ni nini maana yake? Kubadilisha au kujifananisha, maana yake pia utafanana nao. Lakini kama haitoshi, leo huyu huyu bwana Muhammad, mtu kishategemea mzazi wake kwamba akifika muda atapata familia yake, lakini Muhammad kwa maisha ya sasa hivi inambidi akamuoe Monica bibi yake wa mara mbili. Si nimeeleweka hapo? Kwa hiyo kuna vitu changamoto kwa kweli.
Kitambulisho cha Mzanzibari ana ZSSF kimeandikwa 55, cheti cha kumalizia skuli TRGC 55, lakini Mzanzibari tu maafisa kule wanasema huyu lazima aende mahakamani. Kwa hiyo leo nimetoa mtu hapo kampeleka mahakamani. Na Mheshimiwa Naibu hapo nje yule afisa akanielekeza kwamba kumbe mpaka ukirudi kwa mahakamani tu niwapeleke Mazizini chumba 124. Mzee kama hivyo tulivyosema hawezi, tuseme kipofu hasikii, unampeleka chumba 224 Mazizini, itawasumbua wazee wetu, na inafikia mpaka mzee anasema mie basi na iwe basi mie si riziki yangu hizo pesa.
Kwanza nimefurahi sana leo kwa ujio wako huu.
Kuna watoto wawili, mama yao kaachwa, baba yao yuko Pemba, wao uko Unguja. Sasa watoto wale wamerudi kuja kama kwa wazee wao, wamegoma kurudi kwa mama yao, kwa baba yao, kwa sababu anasema kule hawapati huduma, hawali, hawafanyi kila kitu. Nikajaribu kumwambia mama mtu, sio watoto tu wamevutiwa na mama yao. Anasema mimi mwenyewe nishakwenda mara mbili mpaka tatu kuona wale wanangu, mwisho huwa nalia, wanachimba. Anasema siku moja niliogopa hata kama kufa, anachimba lema chochoni, anasema yale wanakula. Baba yao kaoa mke mwingine, hawahudumii, hawashughulikii. Kwa hiyo watoto wanajiendesha wenyewe na nyumba yao peke yao, baba yao kupita tabu. Kwa hiyo wale watoto wanasoma skuli na wanasema wako wewe kwa vyovyote hawendi kwao. Kwa hiyo kwa kweli swala nimepewa jana jioni, nikamwambia hili swala mpaka sasa hivi, nikamwambia yule mjumbe wangu wa share, kwanza mtafute mratibu wa wanawake na watoto aje waoji, alafu ondoke ende ustawi wa jamii ili tupe msaada nini tufanye kwa hili.
Ana miaka mingapi?
Wana miaka 15 na mmoja 14. Shanifahamu. Kwa hiyo nakwambia maisha kule wanajitegemea mwenyewe. Mama mtu anasema baba mtu hawapitii kila kitu.
Huyu mjane kaachwa ana watoto 6, wengine mpaka 7, maisha magumu. Kama serikali tunamwangaliaje ili kueleza kuendesha maisha yake?
Au mzunguko wa kijamii wa maisha. Mfanyaji udhalilishaji kafungwa miaka 30. Mwathirika anahudumiwa na wazee wake kupelekwa hospitali, anaifaidika na nini? Serikali inamfaidisha nini wakati hukumu imetoka upande mmoja? Huyu mwathirika baada ya kutubiwa na wazee wake, ili serikali mahakamani yule kahukumiwa, naye mtoto anaifaidika na nini?
Si huyu mama mmoja ati aliyepo, ala si huyu mama kutoka Tanga tu aliyepo, na sio Wazanzibari wetu wa moteli waliona kadhia hii na changamoto hii. Madawa ya kulevya ni changamoto, hata kama kusema ni nini, lakini tusemeni, kwa sababu usiposema ndio itaonekana hapana, kumbe yapo. Na kitendo cha kuwa hatusemi si suluhisho, hatujamaliza dawa itakuwa hatupati dawa. Madawa ya kulevya yamekuwa ni changamoto. Tena si ulevi huu wa gongo tu. Sasa hivi watu wale wa unga, wale wa sijui makuberi, sijui wale wa mirungi, sijui wale wa nini, vyote ulevi wote. Huyu mama ashakuwa mkubwa, ashajitambua mkubwa mzima, lakini kashaathirika kisaikolojia. Tuna watoto wetu wa miaka 12, 10, 11, 10 mpaka 15 hapo wengi wote takribani wanjiingiza huko, lakini hamjasema. Kwa tuoneni kwamba na hicho huku tukirudi huku tuambua ulevi ndio baba wa maasi yote. Msingi wa maasi yote yanatokea hapo. Au sio? Kwenye shehia zetu kwapikwa magongo hayo, kuna mageto hayo, kuna mabaya sio rafiki, kuna nyumba zatumika kwa shughuli hizi. Lakini changamoto ya ulawiti ipo kubwa kubwa. Watoto wengi sasa hivi wafanya mikono hivi wote wa kiume. Ataweza kulima huyo? Ataweza kuvua huyo? Ikifika sie tukiondoka, hao tutakao waacha saizi vidogodogo waje kuwa taifa gani? Nataka mimi kesi yangu iende, natakuja spidi. Lakini akipita kwako anza kunilainisha sheha. Wewe kesi simu yaeshe tu huyu mtoto yeshe, usiende kwa kufunga vyoko kuna miaka 30. Baadhi ya masheha wanao tabia hiyo. Sheha, sheha wewe mwanangu enda funga miaka 30, mfanyia maarifa. Haya nitakupa 100 milioni nzima nitakupa. Kwa hiyo anza kumfuata mama huko wamlaghai au baba wamlaghai. Hajakubali mama akankuja juu, haya naende akataka tukone hiyo haki ipatikane, hanende. Mama atatoka maskini atajikusuru, akifika polisi yako kama yale aliyokuta kule kwa shehe. Wewe si tukae tu hapa tulimalize ili. Kwani wewe unataka ili lende wapi? Sasa wewe si jamii, wewe kesho na wewe una watoto, kesho huyu mpaka avunjika moyo, basi wewe nalika haya Mungu atanilipia. Mwisho sasa Mungu mimi atanilipia. Hapo ndo tukashamaliza. Kumbe tulikuwa kama viongozi tuanze sasa kuwashajihisha. Tumsaidie mama, tumuoneshe polisi iwapi. Tumsaidie mama, tumuoneshe mahakama iwapi. Tumsaidie mama, tumpeleke ustawi, tumsaidie ili tutoe funzo kwa wale wengine, ili jambo sote tulichukie, tulione baya.
Tumefurahia sana na tunamshukuru sana kwa kutupa hili, na sisi tunaahidi kwamba tutalifanyia kazi. Pia naahidi kwamba jamii basi iwe inatoa mashirikiano juu ya malezi ya watoto kutokana na maadili. Tumeambiwa pale maadili kwamba yameporomoka, lakini hatuwezi kurejesha maadili kama ni sheha tu au wizara au serikali kwa jumla, mpaka hata marais wetu kama na wazee wale watoto hawatakuwa tayari kushirikiana katika